What's up guys, naitwa Swaibu Hassan Jiliwa na hii ni JIRIWAS TV. Leo tunakwenda kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kupata watching hours nyingi kwa ajili ya kuweza kupata monetization kupitia mtandao wa YouTube. Ni rahisi sana. Hakikisha unafuata step zangu zote ninazokwenda kuzifanya. Tafadhali fungua application ya Chrome katika kompyuta yako ili kuweza kuloading ka internet katika kompyuta. Tunapofungua file la Chrome, unapaswa kulogin kwenye akaunti yako ya YouTube ama unaweza kutumia akaunti ya mtu. Kwa mfano mimi nataka kutumia akaunti ya mtu. Okay, kama hapa aidha utaingia katika mtandao wa YouTube cha kwanza na utasubiri YouTube iweze kufunguka. Ikishafunguka YouTube, upande wa kulia juu kutakuwa kuna sehemu ya kulogin katika account. Unapaswa kulogin kwenye account yako kama utataka utumie account yako. Kama unataka kutumia account ya mtu mwingine inawezekana pia, ambapo unaweza ukasearch kupitia kitufe cha hapa juu. Lakini kama unataka kutumia account yako kuweza kuangalia video zako mwenyewe, ni vizuri zaidi ukaja ukaingia katika account yako. Lakini kumbuka, hakikisha katika chaneli yako unakuwa na video angalau 10, na hizo 10 zitengenezee playlist. Kwenye video ya inayofuata nitawaelekeza jinsi ya kutengeneza playlist katika YouTube. Ukishatengeneza playlist katika video yako ama katika chaneli yako, itakuwezesha wewe kuweza kucheza video zako. Sasa search channel yako, mfano search channel ya JIRIWAS TV, nitaifungua. Ikifungua kama hivi, cha kwanza subscribe kwa channel kama channel C yako ama kama account sio yako utasubscribe, alafu kisha utabonyeza alama ya kengele juu, utachagua kipengele cha all kwamba upate taarifa zote. Na baada ya hapo kutakuwa na vipengele hapa juu, kuna home, kuna video, kuna playlist, community, channels na about. Chagua sehemu ya playlist ili kuweza kutoa ama kuonyesha ile playlist ya channel ya JIRIWAS TV. Ukiangalia playlist yangu hapa ina total videos ni 40, ina video 97. Kama ina video 97 nitabonyeza sehemu ya play all, unaona video inacheza hii hapa. Sasa hii video ikicheza ninaweza nikaisubirisha ama nikasubiri iendelee, lakini nitakuja kwenye kipengele cha setting hapa katika setting, kisha gonga katika setting hapa kwa juu kuna sehemu ya hiyo option. Hizo option chagua 144p, yani low quality, yani quality ya 144p ndio quality ndogo. Baada ya hapo copy link ya video hii, copy link ya video hii ambayo tunaipata hapa juu, hii hapa unaicopy, unagusa copy, una right click alafu kisha copy. Ukisha copy unafungua tab nyingine, umeona, unafungua tab nyingine hapa juu. Ukisha icopy unakuja unaipaste kwenye tab nyingine ambapo kuna alama ya jumlisha hapa, unagusa hivi, una paste, alafu unagonga enter. Ukipaste unagonga enter ili kuweza kuisearch. Una paste. Sasa zipaste mara 10, zaidi mara 10 ama zaidi ya mara 10, lakini unapaswa katika line yako uwe angalau una GB 1 ama GB 2 kuendelea, yani kuanzia GB 1. So unapokuwa unazi click ukipaste, unazi search ili ziweze kusearch kama unavyotaka kuona hapa zinafunguka. Zidouble mara 10. Ukisha zidouble mara 10 itakuwa inacheza yenyewe. Yani hizi video una kwanza utakata sauti, itakuwa vizuri zaidi ukisha stopisha sauti ili ziwe hazisumbui tena, yani zisiwe zinaleta mlio ama una mute upande wa sauti. Ukisha zidouble mara 10, tafadhali fanya zirodi ziwezavyo, yani utazirodi. Zikisha rodi itakuwa ni video inacheza. Ikishacheza iruhusu video hiyo angalau icheze kwa nusu saa ama lisaa lizima, ndipo utakuwa umefanikiwa kuongeza watching hours. Kama labda utakuta umezikamilisha subscriber 1000 lakini unashindwa kulipwa na YouTube kutokana na watching hours, kwa njia hii utakuwa umeelewa ama utapata namna ya kuweza kupata watching hours kupitia akaunti yako ya YouTube. Itakuwa ni rahisi kabisa kuskip kikwazo hiki ambacho wamekiweka Google, na utaweza kuwa miongoni mwa watu wanaopata pesa kutoka katika mtandao mkubwa wa YouTube. Natumia lugha ya Kiswahili kuweza kukuletea video hizi adhimu ili uweze kunielewa kile ninachokuwa nakimaanisha, kwa sababu kwa Kiingereza ni wengi tunawaacha, lakini pia kwa vitu vingine. Ukiangalia hapa katika video ambazo nimesha zidouble, wao zinacheza zote hizi. So kupitia vinavyokuwa naangalia video zangu mwenyewe ama katika akaunti ya mtu fulani, video zangu zinakuwa zinaongeza masaa ya utazamaji.
Unapokuwa umepunguza pia ukubwa wa video ama quality ya video, inakusababishia wewe kutumia MB chache kutazama video zako. Unaweza ukashangaa ukatazama masaa mawili matatu, lakini video ukakuta umetumia GB 500, 300 ama usimalize hata 1 GB. Itakuwa ni simple sana. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa. Fanya hivi zaidi ya mara mbili ama mara tatu kwa siku. Ukishafanya hivi, kwa mfano ni asubuhi na jioni, utakuwa umeweza kufikia viwango vya kuweza kulipwa na YouTube kwa sababu utakuwa ushakamilisha vigezo wanavyovitaka wao. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa, hii ni JIRIWAS TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.